Na baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa tuendelea na risala yetu katika masomo ambayo yanasibiana na mwezi wa Ramadhan kwenye risala ya mi'atu hadith fi fadaili siyami wa ahkamihi. Leo biidhnillahi ta'ala tunaingia kwenye hadithi namba 13. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Abi Huraira Allah amridhie, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhala Ramadhanu, inapoingia Ramadhan. Idha dakhala Ramadhanu, inapoingia Ramadhan au inapokuja Ramadhan, futihat abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo. Futihat abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo. Wa ghulliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto. Wa ghulliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto. Wa sulsilati shayatin, na hufungwa minyororo mashaitani. Wa sulsilati ashayatinu, na hufungwa minyororo mashaitani. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo tunakuta kwenye hadithi hii kwamba saum ama mwezi wa Ramadhan una fadhila kubwa sana, kiasi ambacho milango ya pepo huwa iko wazi na milango ya moto huwa imefungwa, bali wale mashayatin wanakuwa wanafungwa minyororo. Vile vile tunakuta fursatun dhahabiyatun lidukhulil janna, fursa ya dhahabu, fursa ghalia, fursa ya thamani mno kati ya kuingia peponi, kwamba wewe mwanadamu Muislamu una kila sababu ya kuweza kuingia peponi kwa kuingia Ramadhani. Tumeelewana? Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwalu lailatin min shahri ramadhana, unapokuwa usiku wa mwanzo wa Ramadhan. Idha kana awwalu lailatin min shahri ramadhana, unapokuwa usiku wa mwanzo wa Ramadhan. Tujalie leo ni mwezi 29 mathalan, tumeuona mwezi ule pale, kesho ni Ramadhan, sio? Kama leo inakuwa ni usiku wa nini? Usiku wa Ramadhan. Kwa hiyo unapokuwa ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ule, sufidat shayatin, hufungwa mashaitan. Pale unapoonekana mwezi wa Ramadhani ule pale, basi mashaitan hufungwa. Wa maradatul jinni, na wale waliochupa mipaka wa kijini wale pia hufungwa minyororo. Wa maradatu aljinni, na wale majini waliochupa mipaka. Marada ni jamu maridu ama jamu maridi. Wa ghulqat abwabun nar, na hufungwa milango ya moto. Falam yuftah minha babun, hautofunguliwa katika milango hiyo, hautofunguliwa kwenye milango hiyo mlango wowote. Wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, hautofungwa mlango. Kama milango ya moto hufungwa, haufunguliwi mlango wowote kwenye milango hiyo, lakini vile vile milango ya pepo huwa iko wazi, wala haitofungwa. Wayunadi munadin, na hulingana mwenye kulingana, hunadi mwenye kulingania, ya baghi alkhairi, ewe mwenye kupupia kheri. Ile siku ya mwanzo ama usiku wa mwanzo wa Ramadhan huita muhitaji, ya baghi alkhairi, ewe mwenye kupupia kheri, Aqbil, njoo, pupia kheri. Ya baghi alkhairi, ewe mwenye kupupia kheri, ama ewe mwenye kutaka kheri. Aqbil, njoo. Wa ya baghi shari, na ewe mwenye kupupia shari au ewe mwenye kutaka shari. Aqsir, punguza. Aqsir, punguza. Walillahi utaqa'u minan nar, na ana Allah anaoacha huru kutokamana na moto. Walillahi, na ana Allah utaqa'u, anaoacha huru minan nar, kutokamana na moto. Wadhalika, na hilo jambo la kuachwa huru watu kutokamana na moto, kullu lailatin, kila usiku ama kila siku watu wanaachwa huru na moto, wala hakuna kwamba sijui Ramadhani kumi la mwanzo na kwa kumi la rahma, kumi la pili kumi la nini maghfira, kumi la tatu aitqu minan nar. Hakuna mgawanyo huo kwenye makumi hayo, ila Ramadhani yote Allah subhanahu wa ta'ala huwa anasamehe, Ramadhani yote Allah subhanahu wa ta'ala huwa anarehemu, Ramadhani yote Allah anafanya anaacha huru watu na moto. Tumeelewana? Kwa hiyo inapokuja Ramadhan huwa analingana ama ananadi mwenye kunadi, ewe mwenye kutaka mambo ya kheri, njoo sasa, ni muda wako huu. Milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa, mashaitani wameshafungwa, njoo. Tumeelewana? Ya baghia alkhairi, yani ya talib alkhairi aqbil ala fi'li alkhairi, ewe mwenye kupupia, ewe mwenye kutafuta kheri, njoo juu ya matendo ya kheri. Wa ya baghiya sharri aqsir, ya taliba sharri amsik, zuia, watub, natubia kwa Allah, fa innahu awanu qabuli tauba, kwa sababu huo ni wakati wa kukubaliwa toba. Hadithi imefahamika. Hadithi namba 15, an Hudhaifa radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala man swama yawman, mwenye kufunga siku moja, yani ukitoa Ramadhan kama Jumatatu, Alhamis, masiku meupe yale, sawa, au sunna ya Nabiullahi Daud. Man swama yawman, mwenye kufunga siku moja, ibtighaa wajhillah, hali ya kutafuta ama hali ya kutaka kwenda kuuona uso wa Allah, khutima lahu biha, akahitimishiwa, yani kwamba yule mtu katika siku hiyo aliofunga ikawa ni siku yake ya mwisho, akafa ilhali ndani ya saumu. Khutima lahu biha, akahitimishiwa katika siku hiyo mtu huyo, dakhala aljanna, ataingia peponi. Umefunga wewe kama ni Jumatatu, kama ni Alhamis, masiku meupe yale, katika masiku ambayo wewe umefunga, Allah akahitimisha siku yako, sawa, kwenye ile siku ambayo wewe umefunga utaingia peponi insha Allah. Kwa hiyo ni targhib kwamba watu wanapendelea mambo ya kufunga. Tupo mashekhe. Hadithi namba, na wanasema wanazuoni kwamba kila amal iliyokuwa amal njema mtu akafariki nayo basi ataingia peponi. Ikiwa wewe ni talibul ilmi, umetoka nyumbani kwa ajili ya kutafuta ilmu, ukafa katika hali hiyo, basi wewe utaingia peponi insha Allah. Tumeelewana? Wal maqsadu, na makusudio bihadha alhadith, kwenye hadithi hii, man sama yawman ibtighaa an yuhtama lahu biamali salih, ni kuhitimishiwa yeye kwa amal kwa njema, ka an yakuna saiman fi ramadhana, kama vile kuwa yeye ni mwenye kufunga siku ya Ramadhan, au tatawua, au kafunga saumu ya sunna, au ghaira dhalika, au yasiyokuwa hayo, fayamutu, akafa mtu huyo, wa huwa kadhalika, ilhali yeye kafunga, Fahadha amalu salih, basi hii ni amali kwa njema. Fa idha tuwfiya alayhi, atakapokufa ilhali yeye yuko ndani ya saumu hiyo, wa khutima lahu bi, na akahitimishiwa ndani ya saumu hiyo, fayadkhulul janna bidhalika, ataingia peponi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukifa katika mambo yalokuwa ya kheri, Allah akakuhitimishia hapo kwa jambo la kheri, wewe utaingia peponi insha Allah. Yub'athu al-'abdu ala ma mata alayhi, hufufuliwa mja juu yale ambalo kafia. Wal aksu bil aksi, ukifa kwenye mambo mengine utafufuliwa kwenye mambo mengine. Tumeelewana? Ila hatumshuhudishi mtu mmoja mmoja. Ikiwa fulani mathalan kafa siku ya Ramadhani, tukasema sio kwamba yule anaingia peponi, hilo halitakiwi. Kwa ujumla atakayefariki ilhal kafunga kiujumla, basi watafanya nini? Ila usije ukampa pepo fulani, Abu Wawi kashafariki, peponi, ukaenda kusoma hadithi, hilo hakuna. Sawa. Halikadhalika usije ukampa mtu nini moto, yule motoni yule, hilo halipo. Biumum, Waislamu wote ni peponi, sawa. Biumum, makufari wote. Biumum, watu wa bid'a motoni, sio? Lakini usije ukamwona mtu wa bid'a ukamwambia wewe motoni wewe, hilo ni kosa. Tumeelewana mashekhe? Yallah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum al-yawma saima. Mtume kuna siku sallallahu alayhi wasallam alikaa na maswahaba wake. Tumeelewana? Kukaa nao maswahaba wake akawa anawauliza maswala. Man asbaha minkum al-yawma saima, nani aliyeamka asubuhi miongoni mwenu ilhal amefunga? Nani leo hii kafunga miongoni mwenu? Umeelewa? Qala Abu Bakri radhiyallahu anhu ana. Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, mimi ni mtume wa Allah, leo nimeamka ilhal nimefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza tena, faman tabi'a minkum al-yawma janazata, basi ni nani ama nani aliyefuata miongoni mwenu leo hii jeneza? Ani kwamba kuna mtu leo kafariki, wewe ukaenda kumsindikiza, ukamswalia, ukaenda kumzika. Nani aliyofanya amali hiyo leo hii? Abu Bakar akasemaje? Mimi mtume wa Allah. Qala Abu Bakar ana. Qala, sema, faman at'ama minkum al-yawma miskina, nani aliyelisha leo hii miongoni mwenu aliyemlisha maskini? Qala Abu Bakar radhiallahu anhu ana. Abu Bakar Siddiq Allah amridhia akasema mimi. Qala, akasema mtume wa Allah, faman aada minkum al-yawma maridha, basi nani ama nani miongoni mwenu aliyemtembelea leo hii mgonjwa? Qala Abu Bakar radhiallahu anhu ana, mimi mtume wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah akasema, majtama'ana fi mri'i, hayajakushanyika mambo haya, majtama'ana, hayakukushanyika ama hayakushanyika, fi mri'i, katika mtu yoyote mambo haya, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu yoyote ingia peponi. Yani tujalie kwamba siku hiyo moja wewe umefunga, wewe siku hiyo umebahatika kwenda mazikoni, siku hiyo umemlisha maskini, siku hiyo umeenda kutembelea nani? Mgonjwa. Hayakushanyiki mambo haya kwa mtu ila atafanyaje? Ha? Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha targhib katika masala ya saum, kwamba watu wafunge. Imeangukia Jumatatu umefunga wewe, siku hiyo hiyo kuna mazishi, siku hiyo hiyo umempa maskini chakula, siku hiyo hiyo umeenda kumwona mgonjwa. Hayakushanyiki hayo kwa mtu yoyote, ila atafanyaje? Ingia peponi. Utaka nini tena? Ha? Mashekh, utaka nini? Bonge la motisha nini eh?
Nasallallahu alafia wassalama. Akhrajahu Muslim raqmu na. Kwa hiyo kufunga, asiyam, wattiba'u aljanaza, wa it'amu masakin au miskin, wa i'adatu almarid, mambo haya yanasababisha mtu kuingia peponi. Lakini vile vile kwenye hadithi hii tunaona fadhila ya nani? Fadhila ya Abu Bakar Siddiq, kama Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni mtu bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye umma huu, anafuatia Abu Bakar Siddiq. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafuatia nani? Abu Bakar. Na hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kinyume na Mashia Ar-Rafidha qatalahumullah, kinyume na itikadi ya nani? Ya Mashia, viumbe hatari sana kwa jamii. Wao Mashia anasema Abu Bakar Siddiq ni kafir, bal kila asubuhi na jioni wana dhikri yao kama wewe ulivyokuwa na dhikri yako, sawa? Hiyo asbahna wa asbaha almulku lillah, na wana dhikri yao kila asubuhi wanamlaani Abu Bakar Siddiq, kila jioni wanamlaani Abu Bakar Siddiq, bal na mwanawe nani? Aisha radhiallahu anha. Watu wachafu wao. Na lakini vile vile baada ya kuona fadhila za Abu Bakar Siddiq tunakuta kwenye at-tanawwu bil ibadat, aina tofauti za ibada, kwamba mtu asishikamane na ibada moja tu, ikawa yeye akakamata labda kafunga siku hiyo, yeye ndo kafunga tu, ana 5,000 yake 10,000 yake, akashindwa kufanya kwenda kumlisha maskini, kumpa sadaka maskini. Au kuna jirani wake mgonjwa akashindwa kwenda kufanya kumdaukia, kafunga, anaenda msikitini, kutoka msikitini analala, kwenda kulala, tega saa yake, enda msikitini, msikitini kulala. Tumeelewana? Allahu musta'an. Jamani, ndio raghba hizo, tunavutiana katika mambo ya kheri, na pale ambapo utamwona mwenzako kaghafilika, basi fanya nini? Mzindue tena, mzindue kwa mpiga box la nini, la hadithi. Unakumbuka hadithi fulani? Tumeelewana? Naikumbuka, basi twenzetu. Tupo mashekhe. Hadithi nyingine, an Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah amridhie, anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna sahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, araaita idha sallaitu salawati almaktubat, waonaje Mtume wa Allah, araaita, waonaje Mtume wa Allah, idha sallaitu salawati almaktubat, nitakapokuwa mimi nimeswali swala za faradhi, zile swala ambazo Allah kanifaradhishia mimi nikaswali, wasumtu Ramadhana, na nikafunga mwezi wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalala, na nikahalalisha la halali, wa haramtu alharama, na nikaharamisha la haramu, walam azid ala dhalika shay'a, na wala sikuzidisha mimi juu ya hilo lolote. Yani baada ya zile swala za faradhi sina swala za sunna ambazo mimi nitaswali. Baada ya Ramadhan sina saumu ya sunna nyingine ambayo nitafanya, nitafunga, lakini vile vile nitahalalisha la halali na nitaharamisha la haramu, sizidishi chochote zaidi ya hapo. Adkhulul jannata, hivi ewe Mtume wa Allah nitaingia peponi? Qala na'am. Mtume akasemaje? Ndiyo. Yule mbwana akasema, wallahi, naapa kwa Allah, la azidu ala dhalika shay'a, sizidishi mimi juu ya hayo chochote. Mimi ninatosheka na as-salawatul maktuba, natosheka na shahru Ramadhana, natosheka na kuhalalisha au kuharamisha, kuhalalisha la halali na kuharamisha la haramu. Tumeelewana? Hadithi hii tunaona ubora wa funga, kwamba funga yatosha kumuingiza mtu wapi? Peponi. Lakini usitosheke wewe na funga ya Ramadhani tu, Kwa sababu kushaona hadithi nyingine, atakayeangukia siku hiyo kafunga akafarika, anaingia wapi? Wewe huyo. Sawa. Hadithi nyingine, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna fil janna, hakika katika pepo, inna fil jannati, hakika katika pepo, ghurafa, kuna jumba, tura dhuhuruha min butuniha, huonekanwa nje yake kutokamana na ndani yake. Ukiwa ndani waona nje, sawa. Wa butunuha min dhuhuriha, na huonekanwa ndani yake kutokamana na nje yake. Yani ukiwa wewe uko ndani waona nje, ikiwa wewe uko nje waona wapi? Ndani. Jumba la vioo hilo, jumba la nini? La vioo. Alhasil kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil janna ghurafa, hakika katika pepo kuna jumba, tura dhuhuruha, huonekanwa nje yake, min butuniha, kutokea ndani yake, kwamba huko ndani waona nje, wa butunuha, na huonekanwa ndani yake, min dhuhuriha, kutoka wapi? Nje yake. Faqama a'rabiyu, akasimama bedui, watu wa mashambani hao. Tunasalamu huko mjini, lakini kuna jamaa kutoka mashamba huko, akasimama akasema, faqala liman hiya ya Rasulullah, ni kwa ajili ya nani vyumba hivi mu Allah? Ala, akasema liman ataba alkalama, kwa yule ambaye amezungumza maneno mazuri. Unapokaa na watu uzungumze maneno mazuri, usiwe mjeuri. Usiwe nani? Usiwe mjeuri, usiwe fedhuli, maneno yako yawe mazuri, bali maneno yako yawe ni dawa. Tumefahamiana? Wa at'ama at'ama, na atakayelisha chakula, atakayemlisha maskini. Wa adama siyama, na kwa yule ambaye atadumisha kufunga. Wa salla lillahi, na akaswali kwa ajili ya Allah, billail, wakati wa usiku. Wannasu niyamun, na watu ilhali wamelala, watu wanakoroma, wewe waswali, hata kama rakaa hii kama ni moja, tatu, tano, sawa, wewe uswali usiku ilhali watu wamelala, basi wewe utaibukia kupata jumba hili. An Abi Dardai radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah swala na salam ziwe juu yake, khamsun, mambo matano, khamsun, mambo matano, man jaa bihinna, yule ambaye atakayekuja nayo hao mambo matano. Man jaa bihinna, yule ambaye atakayekuja nayo hao mambo matano, maa imanin, pamoja na kuwa na imani, yani mu'min, dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Man hafadha ala salawati alkhams, yule ambaye atahifadhi swala tano, ataswali swala tano, ala udhuihinna, juu ya udhu wake. Yani wewe udhu wako ukawa umeutimiliza, umetia udhu kama vile ambavyo katia udhu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rukuihinna, na rukuu zake hiyo swala, kwamba kaswali kwa khushu'i, sawa. Wa rukuihinna, na rukuu zake, wa sujudihinna, na sijida zake. Yani umehifadhi rukuu zake swala hizo, umehifadhi sijida zake, lakini vile vile wa mawaqitihinna, na nyakati zake swala hizo, sawa. Kwa la kwanza hilo katika mambo matano. Lakini vile vile waswama Ramadhana, na atakayefunga Ramadhan, la ngapi kwenye matano? Wa hajja albaita in istataa ilayhi sabila, na akahiji nyumba ya Maka Kwa ikiwa ataweza kufikia huko Maka, ataweza kuifuata njia ya kufikia Maka. Wa a'ta zakata, na akatoa zaka. Wa a'ta zakata, na akatoa zaka. Tayyibatan biha nafsuhu, hali ya kuwa nafsi yake iko safi, sawa, huna kinyongo juu ya kile ambacho unafanya nini, wakitoa zaka hiyo eh. Wa adda al-amanata, na akatekeleza amana. Wa adda al-amanata, na akatekeleza amana. Mambo mangapi hapo? Ha? Mangapi? As-salawatul khams, sama ramadana, hajja al-baita, a'ta az-zakata, adda al-amanata, na akatekeleza amana. Qalu, wakasema wale ambao wanasimuliwa hadithi hii ni Abu Darda, ya Aba Darda, ewe Aba Darda, wama adaul amana, na ni nini kutekeleza amana? Hilo la tano hilo wakusudia nini? Ala, akasema alghuslu minal janaba, kukoga kutokamana na nini? Na janaba. Alghuslu minal janaba, kukoga kutokamana na janaba. Hadithi ya mwisho, hadithi ya 20 kwa leo hii insha Allah. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Anas bin Malik Allah amridhie amesema, dakhala Ramadhanu, imeingia Ramadhan. Dakhala Ramadhan, imeingia Ramadhan. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna hadha ash-shahra qad hadarakum, hakika mwezi huu umekujieni. Inna hadha ash-shahra, hakika mwezi huu, qad hadarakum, umekuhudhurieni, umekujieni. Wa fihi, na ndani ya mwezi huu, lailatun, kuna usiku mmoja, khairun min alfi shahr, ni bora zaidi usiku huo kuliko miezi 1000, takriban miaka 83 au 80 na. Man hurimaha, yule ambaye atanyimwa usiku huo. Man hurimaha, yule ambaye atanyimwa usiku huo, faqad hurim, huyo kwa hakika amenyimwa huyo. Aha, kanyimwa huyo. Alkhaira kullahu, khairi zote kanyimwa. Wala yuhramu khairaha, wala hanyimwi khairi zake usiku huo, illa mahrum, isipokuwa mwenye kunyimwa. Sawa. Wala yuhramu khairaha illa mahrumun. Wallahu a'la wa a'lamu, barakallahu fikum. Tafikia hapo inshallah.